Pale ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula na Mahusiano. Nini cha kufanya kama unajiona kama mtumwa katika ndoa yako? Acha kutumia muda wako mwingi kumfikiria mtu ambaye hatumii muda wake hata sekunde 5 kukufikiria wewe. Watu wengi huzani kuwa upendo ni kumfanyia kila kitu anachokitaka mwenzi wake. Kujaribu kumridhisha kila wakati hata kama hujisikii kufanya hivyo. Hapana, huo si upendo bali ni utumwa. Kama uko kwenye ndoa ambayo anajiona kila kitu unafanya wewe na mwenzi wako hafanyi kitu chochote cha kukufanikisha, basi unapaswa kurudi hatua mbili nyuma au moja nyuma. Ndio najua unaona kuwa labda nikizidisha kitu atanipenda zaidi. Hapana. Ukizidisha ziada ya hapo atakuchukia na atakuacha kwa kuwa atakuwa unaona kero. Kama huamini, hembu nenda kapike chai sasa hivi. Halafu weka sukari ya wastani kisha mpelekee huyo mume wako. Sukari ni tamu na wote tunajua. Halafu kesho nenda kapike tena chai kisha chukua sukari ile ile weka, lakini sasa zidisha kipimo mara 5 ya kimoja ulichomwekea mwanzo, kisha mpelekee huyo mwenzi wako, halafu utakuja kuniambia. Ndio upendo wako ni kama sukari. Ni mtamu pale ambapo unafanya kwa kiwango, lakini ukishazidisha kiwango basi unakuwa kero. Ukizidisha kumpigia simu mara 10 kwa siku, wewe ni kero. Ukizidisha kumuuliza unaendeleaje mara 10 kwa siku, wewe ni kero. Ukizidisha kumnyenyekea, wewe ni kero. Ukizidisha kumfanyia chochote kile, wewe ni kero, na utakuja kuachwa tu au kutelekezwa, kwani kama ambavyo hata kunywa ile chai yenye sukari nyingi, basi ataboeka na upendo wako. Hivyo hembu na wewe anza kujipenda, acha kujinyenyekea sana, acha kubembeleza sana. Akikwambia yuko sawa, acha kuuliza tena mara mia mia. Jipende wewe, jifanyie mambo ya kukupa furaha katika kanuni zako bila sababu, na hataki kukuambia muache. Acha kumuuliza uliza kama mtoto mdogo, unaumwa, umefanya nini, sijui nini na nini. Muache anune, akichoka atakuita. Wewe unafurahia maisha. Hembu anza kujipenda leo, amka na kuacha kuwa mtu wa kuridhisha watu tu bila kuridhisha nafsi yako. Basi kwa leo ngoja niishie hapa. Karibu tena katika kipindi hiki. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata darasa linalofuata. Asante.